Okay, naam, karibu tena na jambo mpenzi mtazamaji wetu wa Sauti Yangu TV. Mimi ni Alexander Jumel. Siko mwenyewe kabisa muhabara, niko naye mwalikwa wetu machachari Damas SD. Ebane, madamasi ni wengi na huyu Damasi ambaye tuko naye hapa mtakwenda kumjua ni Damasi gani na ni Damasi anayefanya nini. Ebane, mara kwanza kwanza nitadondosha salamu kwake. Jambo.
Jambo sana ndugu mtangazaji.
Naam, tunayo neno kwanza ya furaha na pia tunashukuru sana kwa wewe kukubali mwalikwa wetu, maana si wote ambao wanakubali mwalikwa pale ambapo wanakwenda kualikwa. Ningetaka kwanza huambie watazamaji wetu samahani, jina lako na kazi ambayo unaifanya kwa sasa ya kuhusu sanaa.
Cha kwanza mi naitwa Super Damas.
Naam. Super Damas, na kwa wengine tunaona unajiita SD. Pengine ungekwenda kufunua hiyo SD maana yake nini?
Ya, yani tukisema SD ndio Super Damas. Sasa baadhi ya kuweka hivyo, kwa sasa hivi natamani sana kuitiwa SD, maana niliona wa Damas ameshakuwa wengi, na tena kibaya huwa tunachangia fani moja.
Yeah. Naam. Naam. Wadamasi ni wengi. Naam.
Sasa niliangalia fan base ya jina yangu ya Super Damas iko kama inaendaenda hivi, swati wanatafuta Super Damas, mwingine ni Damas, yani wanashindwa kuelewa kuna Super Damas na kuna Madamas.
Naam. Yeah. Yeah. Kuelewa. Yeah. Naam.
Yes, ndio maana naona watazamaji wale wananizoea Super Damas, akiniita SD anamaliza.
Okay. Naam, ebane tuko naye Damas SD. Ebane amesema yeye anajiita Super Damas, na ukisikia SD yani ujue ndo mwenyewe mnyama ambaye tuko naye hapa kwa siku ya leo. Amekalia vizuri kabisa kama unavyomuona na anatoka kanisani bana, Mkristo jamaa. Super Damas.
Siko Mkristo.
Wewe si Mkristo? Wewe ni nani?
Mimi ni mtu ambaye anafuata kanisa la El Shaddai Yehoshua Mashia.
Hapo tungezungumza kidogo ndugu yangu, maana kuna kauficho fulani. Mimi nimekuita Mkristo, alafu umekataa kuwa wewe si Mkristo, na pengine El Shaddai haiza hilo kanisa la El Shaddai alikubaliani kabisa na neno Ukristo.
Mbo tukiingia maswala ya kanisa na maswala kuhusu neno Yesu, sisi hatumjui Yesu kwenye kanisa letu.
Naam. Yeah. Okay, basi tuachane na hayo maana sio mambo ambayo tumekwenda kuzungumzia, ila tulitaka tu tuingize chonjo dondoa. Naam, Super Damas, watazamaji wanaweza wakataka kujua kwa sasa uko kwenye fani gani, maana tunavyokujua wewe ni mmoja kati ya wanamuziki kubwa kabisa na ni mmoja kati ya madirekta ambao wana direct film, na watazamaji wakikutafuta kwa sasa pengine wakutafutie kwenye fani gani kati ya kuimba muziki na kuigiza filamu?
Sawa, swali nzuri na pia nashukuru kwa swali lako.
Naam.
Donke kitu kinaweza penda kukuambia ni nini?
Naam.
Nakumbuka gisi sanaa akina 20 walikuwa anafanya, anapiga mziki, anacheza na filamu, hivi ni vitu ambavyo vilinivutia sana na hususani sijaviingilia kwa kina zaidi, maana nilikuwa nafanya vitu ambavyo
Naam. Naam, naigiza filamu ya. Naam. Naam. Yeah.
havijanifikia mwile lengo ambayo mimi natamani kufanya.
Yes.
Yeah. Sasa mimi ni mwanamuziki, naandika mziki, naandika na sinema pia.
Naam. Yeah. Na pia unaandika filamu ya.
Kuliko utaniona mimi nikiachia sinema, nikiachia mziki, utaelewa ni Damasi.
Yeah.
Hicho ndio naweza kusema na kufafanua pale.
Naam, wewe ni Damasi. Sasa ukiwachanganya watu kusema kwamba unaandika mziki pamoja unaandika na filamu na unaachia. Sasa pengine watazamaji wanaweza wakawa na jiconfuse hapo, hawajui waingie wakutafutie wapi. Pengine kwenye filamu una account na kwenye music una account. Sasa ni wewe wa kuambia watazamaji sasa account gani wanaweza wakakutafutia kwenye filamu na account gani wakutafute kwenye music. Aiza yote ni account moja.
Da, kusema kweli, acha tu niweke kwanza mambo wazi.
Naam. Yes.
Na maana ni vitu ambavyo sisi tunashukuru sana media kwa sababu ni vitu vinaturahisisha sana kuweza kuelewesha mashabiki.
Yes.
Wakati tulianzaka kufanya sinema, mimi nikafungua kundi la sinema kuanza kufanya nalo kazi.
Naam. Yeah.
Tulikuwa tukiliita Go Fresh.
Go Fresh Films ndio.
Go Fresh Film.
Yeah.
Ndio tulianzaga nayo sinema ikaanza.
Naam.
Kwa kwanza tuna stop mambo ya muziki.
Naam.
Na lile group lilikuwa linahitaji zaidi sana wasanii ambao wanaimba, ndio tulikuwa tunalenga zaidi.
Naam. Naam.
Lakini tukaona haiwezi kuwezekana, tukawa tunachangana changana na wengine, ikaenda kufikia mahala yake kwenye ilifikiaga kwanza, tukawa tuna stop.
Naam. Yes.
Mimi nikageuza ile group mjina langu tena.
Naam. Yeah.
Ikageuka tena Super Damas SD.
SD.
Ina maana kwanza account mimi ambao kunaweza kuenda mambo yangu, sijui iwe filamu Iwe mziki ni kwa Super Damas SD.
Yes. Iwe mziki SD. Yaani watazamaji kwa sasa wakitaka kutafuta kwa filamu, kwa muziki, andika Super Damas SD utampata mnyama na utapata kazi zake.
Yeah.
Director kwenye filamu, pia mwandishi mzuri sana wa muziki, yani muimbaji mzuri sana wa muziki. Hapo hapo pia tunaongelea kuhusiana na sanaa ya filamu hapa kwetu. Na tunakwenda kuona sanaa ya uimbaji muziki unakuwa uko chini, alafu sanaa ya uigizaji, yani wachezaji wa filamu inapanda juu. Hiyo yote inaweza ikatokana na nini wewe kama director wa filamu?
Mbo sawa, mimi sikwagi napenda niende upande umoja ama nisimamie huku, hapana.
Naam. Maana kote upo.
Maana kote ni
Yes.
hakuna siku moja filamu itaingilia mziki.
Muziki.
Hicho ni kitu utapiga X mu maisha yote.
Ah, kweli.
Mwana filamu ni mwana filamu na mwanamuziki ni mwanamuziki.
Na mwanamuziki ni mwanamuziki. Yeah.
Kuanzia Amerika, Kongo, Tanzania, wapi.
Yes. Na pengine ungeelewesha watazamaji utofauti wa mwanamuziki na mwigiza filamu. Utofauti wao uko wapi mpaka useme mwanamuziki ni mwanamuziki na mwigiza filamu ni mwigiza filamu?
Utofauti ni mkubwa sana.
Naam, kama utofauti ukubwa wake sasa, ukubwa wake ndo tunataka.
Tena sana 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 sana. Ukubwa wake ni nini?
Naam.
Mimi nikitaka leo niimbe mziki nitaimba.
Yes.
Zaidi hata ya albamu 100, mimi mtu peke yangu.
Naam. Naam.
Lakini filamu hauwezi ukacheze hata sijui sene 100 kwa wewe mtu peke yako.
Kwa mwenyewe.
Haitakuwa filamu tena.
Yeah.
Hivyo ni vingine vyako sasa.
Naam.
Sasa pale kuna utofauti kwanza.
Yes.
Hauwezi kukamilisha mambo ya filamu kama hauna watu.
Yeah.
Ila kumziki utakamilisha mambo yako peke yako na ukiwa peke yako.
Peke yako.
Ni mashabiki tu.
Yes.
Sijui kama unanielewa pale.
Hapo nakufuata vizuri sana ndugu yangu.
Yes. Na wakati hata unaingiza pesa, mwanamuziki unaingiza kipato chako we peke yako na familia yako.
Peke yako. Na una kila mwenyewe.
Ndio.
Yes.
Bila kasoro kabisa.
Yeah.
Na kwenye filamu mkiingiza ni kipato cha wale watu waliocheza na wale ambao wanahusika kwenye ile filamu.
Ah.
Utofauti ni mkubwa sana.
Ebane. Nadhani kabisa umefata utofauti wa mwanafilamu na mwanamuziki. SD Damas amekwenda kukuelewesha. Ebane, tuko hapo hapo ndugu yangu, maana nimefurahi, ninayo furaha kubwa sana maana nimekutafuta kwa muda mrefu sana. Na hivi jinsi nimekwenda kula story na wewe inanipa furaha sana. Damas SD, wewe ni mwanamuziki ambaye umeanza kazi ya muziki zamani na pia filamu nayo pia umeanza, yapita sasa miaka 4 miaka 5 umeanza filamu, na tunaweza tutake kujua hivi kunaweza ukatokea yani supporter yoyote aidha management yoyote kataka kusapoti wewe kwa filamu na ikahacha muziki, huyo supporter ambaye anataka kukusapoti kwa filamu unaweza ukamwambia nini? Na wakati umesema kuwa mwanafilamu ni mwanafilamu na muziki ni muziki, yani umekwenda kuelewesha kuwa wasilinganishe muigizaji na mcheza filamu, yani samani, wasilinganishe muigizaji na muimbaji. Wewe umeonyesha kuwa umempatia muimbaji thamani kubwa sana kuliko muigizaji. Sasa kukitokea supporter ambaye anataka kusapoti wewe kifilamu, unaweza ukamkaribisha je na utampokeaje?
Mbo kuswala la sapota mimi siwezi kukataa.
Naam.
Nilipenda kutofautisha kwa sababu watu waelewe.
Waelewe tu.
Maana tukienda hata sehemu zote zile, tuanze Tanzania, tuanze Burundi, tuanze wapi, tuanze Kongo.
Naam. Naam. Naam.
Ukianza kulinganisha akina Fally, akina Diamond wako yulu sana.
Naam. Naam. Naam.
Me anza kulinganisha sasa wana sinema kwenye hizo nchi kama wanafuatia watu, utakuta ni vitu viwili tofauti tu.
Vitu viwili vitofauti, hakika hiyo ni kweli.
Yes. Ina maana wasanii wa kuimba ni watu ambao wako juu zaidi ya wanafilamu.
Naam. Naam. Yes.
Ila sasa wanapishana.
Naam.
Ndio.
Naam.
Unaweza ukawa mkubwa kwenye filamu, unazidia wengine ma underground wa wasanii ambao wako chini.
Naam. Yes.
Tuseme kama Clamvevo ni mwana sinema, lakini anazidia wengine ambao wako naimba muziki.
Yeah.
Mea azidi Diamond.
Hapana kabisa.
Yes. Sawa?
Ah.
Tukisema wengine hivyo na hivyo, hivyo na hivyo. Ina maana level par level.
Yes. Naam.
Unakuta msanii chipukizi na angali naimba, hauwezi kumlinganisha na msanii chipukizi ambaye yuko anafanya sinema.
Naam.
Ina maana wasanii wa kuimba ndo watu wako mbele kwanza kivyovyote vile.
Yeah. Yeah.
Hata ukisema kwamba wewe uko unaenda kusema unazindua vitu vyako nini, utahitaji music, utahitaji dancer, sijui vitu vingine vya kuburudisha Mungu.
Asante sana.
Ndio unafanya vile vyako.
Naam, tukiwa katika nchi ya kidemokrasia ya Kongo Mashariki, Tuko katika jimbo la Kivu ya Kusini, tarafa la Fizi, mjini Baraka, naye Super Damas tunakula moja kati baadhi ya story ndogo ndogo kuhusiana na sanaa ya muziki ikiwemo na sanaa ya filamu. Sasa Super Damas, baadhi ya watu wengi wanaandika kwenye mitandao kusema kwamba mnafanya kazi ya filamu katika nchi ya Kongo hamtakuwa na maendeleo yoyote, maana Kongo hakuna sapoti ya filamu. Kongo wanasapoti tu muziki peke yake. Hao watu ambao wanakwenda kuandika vipengele kama na hivyo, wewe kama Damas unaweza ukawaambia nini?
Sawa, mimi pale sikuwaki na vya kusema sana juu tunajua support ziko Mkongo.
No. No.
Kama siku kwetu mekuko parti ziko support na ziko naendelea tu pia.
Wana support filamu. Yeah.
Wana support filamu, wana support muziki na mambo inaendelea.
Naam, support muziki, yes. Naam.
Mimi naona kwetu kuna kwa kuna shuka support sana ni hapa kwetu territoire tu ya Fizi.
Ya Fizi.
Mememamu zingine parti zote vitu viko tu sawa.
Naam. Naam. Ya, kuna baadhi ya management ya za masapota ambao waliwahi kusapoti sana mziki ya hapa kwetu, na baadaye wakaja kuona wasanii wanawakoroga, wasanii wanakuwa wanawakoroga wasanii waimbaji, wakaamua kuhama, wengine wanakuwa kwenye filamu, wengine wakaamua kuacha kabisa, kukata tamaa. Na wewe kama Super Damas, wasanii hao ambao waliwachanganya masapota na wakuchezesha bahati yao kabisa, unaweza ukawashauri nini?
Mi kwanza hapo sitajibia kwa mapema sana.
Naam.
Msanii hawezi kuchanganya sapota.
Yeah.
Maana msanii anatumika kitu ile mradi apate support.
Naam.
Lakini bahati mbaya huku kwetu kuna katatizo sana.
Naam. Yes.
Kuna kale kalafuzi, yani unaweza kuta mtu ambaye anakusaidia ni Mubembe.
Naam.
Wewe ukiwa Mbembe mimi Mbembe, ni vigumu sana kusapotiana.
Naam.
Tuna kakitu kandani kale ka asili. Yani kale kakushakia shakia labda fulani hivi, labda hivi, labda hivi.
Fulani.
Tunashindwa kuzingatia kazi inaomba nini.
Naam.
Hicho ni kitu ambacho mimi naangaliaga kuona ndo watu sasa wanakuja kuona oh, wasanii wa huku wanakoroga masapota sijui nini, ndo hali za Kongo hizo, hususan huko Fizi. Yani Fizi ishabebewa mabaya yote ambayo iko naisha.
Okay, naam Damasi SD, nimekwenda kusikia yale ambayo umekwenda kusema na mbele ya mashabiki zako pia watazamaji wetu wa Sauti Yangu TV. Mpenzi mtazamaji, tambua kuwa hii ni Sauti Yangu TV, tuko naye Damasi, tunakuomba na tunakusii baki na sisi tu. Kipindi cha Sauti ya Wasanii kupitia Sauti Yangu TV ndo hiki ambacho tunakuletea leo. Tuko naye mwalikwa wetu na nadhani kabisa mmeshamfahamu na si mwingine ni Damasi SD. Sasa tunaingia kwenye uigizaji sasa, na pia pointi yetu ambayo tulitaka sana tuongelee ni kwa sababu ya sanaa ya uigizaji hapa kwetu nyumbani tarafani Fizi, hususan mji wa Baraka. Damasi SD, tumekuona kwenye filamu nyingi sana, na baadhi ya filamu nyingi tumekwenda kuona kwenye ma selection fulani fulani, sijui unafanya selection na VMC, mara tunakuona unafanya selection sijui na Watulize, mara tunakuona unafanya selection na kundi ambazo ziko hapa nyumbani. Kwa upande wako hizo selection unafanya nao unakuwa unalipwa aidha unafanya tu kwa sababu unaipenda sanaa ya hapa nyumbani?
Mbo kila kitu ambacho tuko nafanya ni kuelewana tu.
Naam.
Kulipiwa ni kupenda kwa mtu na kutokulipiwa ni kupenda kwa mtu.
Naam. Naam.
Kwa hiyo ni kadri za kuelewana tu tunafanya kazi.
Yes. Ulikuwa unashuti filamu hapa awali inaitwa Power of Love, na hiyo filamu mpaka sasa haijaendelea, maana ni season haijaendelea. Pengine unaweza kuambia watazamaji imeshimama kwa nini na kinini ambacho kimekwenda kufanya Power of Love ishimame, na wakati ni moja kati ya story nzuri sana.
Ndiyo, Power of Love kusimama
Naam.
ilikuwa kadiri ya kushuti, tulikuwa na haja tuiongeze, lakini kakionekana tumisha shuti zingine tumisha posti, basi tukaona ishie pale.
Naam. Naam.
Sasa tukakuja kuona huu mwaka ambao unakuja tunaweza kuangalia sasa nini cha kufanya kule mbele.
Yani naam. Aha.
Yaani tungaa tunaisimamisha, swati inaweza ikaendelee au swati isiendelee.
Okay. Yes. Okay, ni pengine ungekwenda kuambia watazamaji aidha mashabiki zako ni changamoto gani ambazo ziliwakuta hapo ambapo mlikuwa kwenye location mkishuti Power of Love?
Ndo changamoto ya kwanza ni kufatana na cha kwanza tulipotezaka kwanza kaea story ipoteaga.
No.
Kwa hiyo director alijitahidi sana Kuzingatia skripti ambazo zilikuwa zingine hazipo kichwani na zingine anazitengeneza pale pale.
Pole sana. Yeah. Naam. Yes. Naam.
Hiyo kwanza ni changamoto ya kwanza.
Naam.
Mbo
Changamoto ni nyingi sana.
ni nyingi sana, mi siwezi nikasema vyote, lakini hiyo ndio changamoto kubwa ambayo tulionaga, tukawa tunapoteza skripti zingine sene mpaka kukumbukiwa sijui nini, wasanii wanakumbusha sasa director hatujacheza na hii.
Yeah. Naam. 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 Naam.
Ilikuwa inatupatia muda mgumu sana kuwahi kushuti shuti, ndio tukashuti kwa siku 3.
Naam. Ya, wewe ni director wa kundi la Go Fresh Films kama tunavyojua, na ni moja kati ya viongozi ambao mnaongoza vizuri, mna direct vizuri filamu, na tulikuona ukiwa kwenye collaboration na VMC. Sasa tulitaka kujua Power of Love ni story iliyosimamiwa na nani na ni story iliyoongozwa na nani? Maana tayari kulikuwa kuna madirekta wawili hapo.
Sawa sawa, mimi kama jinsi nasimama mbele ya media na nasema kweli, mimi sijawa director, ila mimi ni mwanafunzi.
Naam. Naam. Yes. Naam.
Yes, mimi ni mwanafunzi.
Samahani, tungetaka kuelewa. Mimi nakuita director na nakujua kama director, lakini mbele ya kamera unasema kuwa wewe ni mwanafunzi bado.
Yes.
Yeah.
Sawa, mimi ni mwanafunzi na hakuna siku nitajitaga director, ila kazi yangu ikinionyesha mimi nakuwa director, nitajiita.
Yeah. Naam. Yes. Director. Sasa unawashauri nini kwanza? Unawashauri nini kwanza wale madirekta ambao wanapanda kwenye media wanajisifu kuwa ndo madirekta number 1, sijui hakuna wa kumzidi. Huyo director ambaye anapanda media na kuongea mambo kama na hayo, unaweza ukampa shauri gani?
Hawezi kushauria binadamu kila ambacho anajisikia kufanya.
Yeah.
Kawaida ya sanaa, kila mtu anapenda awe mkubwa.
Naam. Naam.
Tukiwa tuko nafanya sanaa kukwaki mdogo, kila mtu ni mkubwa, kila mtu ni mkubwa.
Naam. Okay, Damas, umesema kuwa kawaida ya sanaa ni kila mtu kutaka awe mkubwa. Yaani kila mtu anajiproud kwa jinsi anavyojijua mwenyewe.
Yes.
Sasa unanichanganya kidogo na unachanganya pia hata watazamaji wetu. Sasa kwa nini wewe hautaki kujiweka, hutaki kujivisha taji la ukubwa?
Sawa, mimi nasema ningali mwanafunzi kwa sababu ningali najifunza sanaa.
Naam.
Naweza nikaongoze lakini sijafikia ile malengo ya kuwa director ama kuitwa director.
Naam.
Ila nina uwezo wa kuongoza sinema pia.
Naam.
Kuna baadhi ya vipindi mimi vitafikia ndo najiita director.
Naam.
Lakini sijajiita kwa sababu kuna vitu ningali natengeneza na naonekana niko mwanafunzi pia.
Naam. Power of Love tumekwenda kuona mauzo yake na tumekwenda kuona gharama yake iliyofanyika mle ndani. Pengine watazamaji wangetaka kujua ni nani director aliyeongoza Power of Love.
Aliongoza ile Power of Love ni director ambaye anajiita Vascat Damas.
Vascat Damas. Director kupatikana katika kundi gani pengine?
Yeye tena ndo yani VMC, director wa VMC director wa VMC Vascat Damas.
Naam. Yaani Damas.
Yes, ndo aliongoza leo.
Yeah, sasa naona kabisa mlikutana nyote watu ambao mnachangia jina moja na tena wote ni madirector, si ndio? Naam.
Yeye ndo director.
Lakini wewe ulicheza kama mwanafunzi.
Nilicheza kama mwanafunzi.
Naam, Damas SD, pengine ungekwenda kuambia watazamaji wetu na pia mashabiki zako, ni baada ya wewe kuwa director, ni story ngapi ambazo umeshawahi kuziandika na ni story ngapi ambazo zimeshawahi kukua mtandaoni, pengine wanaweza katamani kuzitafuta?
Sawa, asante sana.
Naam.
Baadhi ya wanafunzi wangu na kujifunza sanaa kidogo kidogo na kile ambacho tumekielewa kwa sasa, niliandika story inaitwa Funzo, iko kwenye channel ya Uamsho Film.
Naam. Naam. Naam.
Ile ndio story yangu ya kwanza kuiandika, kuanzia script, kuiongoza, location na kila kitu.
Yes. Naam. Naam.
Ile ndio story yangu ya kwanza.
Yes.
Ilikuwa na parts 4.
Ine.
Yes.
Okay.
Na sinema ya pili mimi kuongoza ni Uzushi.
Naam.
Na ile mimi niliongoza, lakini mkadri ya vile tukaitengeneza mfaswa vile, lakini aliyeiongoza mwanzo mwisho ni mimi, lakini story haikuwa ya kwangu.
Kwa ya kwako.
Yes.
Yes.
Na kuna baadhi ya zingine story tulikuwa tuko na changia changia mawazo mkadri ya vile vya hivyo.
Oh. Naam. Okay. Okay.
Yeah.
Naam, okay, tukizungumzia tu films, tutakwenda kuongelea pointi ya uongozi. Maana wewe ni kiongozi na Wewe ni kiongozi ambaye unategemea kuongozwa. Na tukisema kuongozwa, yani hapo kunakuwa kitengo aiza kamati ambayo inahusiana na kuwaongoza nini wasanii waigizaji. Na hicho kitengo tunakijua kwa jina la Baraka Movie. Wewe kama Damas SD, kwa uongozi wa Baraka Movie, unaonaje uongozi wao? Ni mzuri haiza ni uongozi mbaya?
Sawa, ni swali nzuri, lakini mimi nikijibia, kwa kujibia kwangu itaonekana ni vibaya.
Naam. Yes.
Mimi cha kwanza sikufanyaga sanaa ya filamu kwa sababu nije kuongozwa na Baraka Movie.
Naam. Ongozwa na Baraka Movie.
Hapana.
Yes, kama wewe.
Nilikuwa nafanya tu sanaa yangu, nijue wapi mimi nitapenya kuhusu maisha yangu musana.
Naam.
Juu nikiendelea na Baraka Movie nitarudi tena nyuma, wakati malengo yangu mimi ni ya mbele.
Naam. Yes. Naam. Naam, tunajua Baraka Movie inaandaa vikao kwa ajili yenu nyinyi wasanii na pia kwa ajili yenu nyinyi waigizaji, kama mfano wa Baraka Flavor inavyoandaa vipaji. Maana tukisema Baraka Flavor inaandaa vikao kuhusu wasanii waimbaji na Baraka Movie inaandaa vikao vyao kuhusiana na maswala ya uigizaji. Sasa kwenye vikao hivyo umesema kuwa wewe hauongozwi na Baraka Movie, bali unafanya ili wewe upenye. Sasa kwenye vikao hivyo wewe kabisa haujawahi kufika hata kwenye kikao kimoja cha Baraka Movie?
Kuna baadhi ya vikao vingi mimi sifikagi.
Haufikaji.
Nafikagi tu ile siku najisikia hivyo. Na kitu mimi naweza kuambia ni hiki.
Naam. Naam.
Hiki ni kweli, mimi sikwake wangu msiri ama nifiche hiki.
Yes.
Ile Baraka Movie ni kamati ya watu walioshindwa kuigiza kujiforme sehemu moja ili kuanza kushusha hivi vingine vipaji vinaweza kuendelea.
Yeah. Naam. Yeah.
Ndio maana ya Baraka Movie. Yaani pale depuis Baraka Movie iwe hakuna kenye kinaendelea.
Naam. Naam. Yeah.
Na kila kitengo kinakuwaka kama ni kitengo kikuu na kionyeshe ukuu wao.
Naam. Naam.
Lakini wao wanakuwaga pale tena nyinyi ambao munafanya sanaa tena kuwasumbua nyinyi kuliko kutafutia connection ili muweze kuendelea. Wao tena wanapenda zile connection ambazo mko nazo ndio tena muwaletee wao.
Muwaletee wao.
Kweli kuna uongozi hapo ndugu yangu?
Naam, hata mimi nasema kuna uongozi kabisa.
Hapo ndo kuna tatizo.
Okay, naam, kwa ajili sasa ya waongoze vizuri, kwa ajili waongoze vizuri kama unavyopenda wewe, unaweza ukawashauri nini ili wajifunze kuwa waongozi wazuri?
Tatizo si msanii tu ndo anataka management, hata kiongozi anataka management.
Naam. Management ndio.
Ndio. Sasa kamati yetu haina management.
Yes.
Kamati yetu haina management.
Naam.
Unakuta msanii iko anahangaika kwenye kundi, ndio iko sekretari wa Baraka Movie. Sawa? Unakuta mtu anahangaika, iko nashindwa kushuti hata sinema ya kwake.
Naam.
Hiyo ndo nakuwa ndo de suivi wa Baraka Movie. Unakuta mtu iko nashindwa kuongoza hata familia yake.
Pole sana. Naam.
Yeye ndo president wa kundi.
Naam.
Sasa una uhakika sisi tutaendelea pale?
Hakuna maendeleo.
Mbona vitengo vyote vinakufa?
Vinakufa kabisa. Naam, nimekuelewa Super Damas SD kwa yale ambayo umekwenda kusema director. Baraka Movie pengine ungewaambia na ungewaweka wazi watafute viongozi wa design gani, haiza viongozi ambao wana muonekano gani pengine?
Mbo kumuonekano hakuna tatizo.
Naam.
Kwa vitu ambavyo vinaonekana ndo kuko tatizo kuona pale hatuwezi kuendelea.
Naam.
Maana sisi wote ni wa hapa.
Naam.
Tunajua ule anaishi vipi, ule anatumikaga nini, yuko naishi nini.
Yes.
Ni vigumu sana kuendelea kwa sababu tunajuana.
Naam.
Hiyo ndo tatizo.
Naam.
Sasa wakisikia unasema hivyo ndo wanakuita. Sasa wewe ndo uje sasa tuangalie nini tutaendeleza.
Tutaendeleza.
Mimi nitaenda kuendeleza na wakati na mimi natakiwa niendeleze.
Naam.
Una uhakika wa vile? Sasa na wengi ambao wako kwenye ile kamati ya Baraka Movie wote ni wasanii, wako na makundi zao.
Hakuna uhakika. Yes.
Hakuna siku moja wasanii itakuja kuendelea, hata kuja kuniendeleza mimi Damasi na wakati naye iko na kundi yake.
No. That is very.
Pale ndo tunaona kuko tatizo na ndo kuko shida, kila siku nitakuwa ni shida.
No. Okay, naam, nadhani kabisa tunakwenda kufika tamati ya kipindi chetu, ila mpenzi mtazamaji wa Sauti Yangu TV, baki nasi kwanza, maana hapo ambapo upo endelea kushikilia hapo hapo Sauti Yangu TV kupitia Sauti ya Wasanii, kipindi chako ambacho tunakwenda kukuletea. Tuko naye Damasi Lusongo. Damasi, huu ni mwaka samani, nimekuita Damasi Lusongo.
Damas
Na Damasi SD, Damas kama anavyokuita director, kiongozi wa kundi la Go Fresh Films.
Go Fresh Film.
Wenda ni kazi gani ambayo unakwenda kuwaandalia mashabiki zako?
Mimi kwangu kazi ni nyingi sana.
No.
Kwa sasa hapa niko na zaidi ya story 15 nimeshaziandika.
Yes.
Hizo story ni kwa ajili ya sinema.
No. Yeah.
Lakini kadiri ya mipango yangu niko naona kwanza niachie albamu ya music.
Naam.
Niko na baadhi ya nyimbo 6.
Yes.
Mbo siwezi kufafanua tarehe vizuri, maana ni mambo ambayo niko natengeneza, niangalie nini cha kufanya.
Ya kuvifafanua vyote. Naam.
Ile kile ambacho wataona kama ni sinema, kama ni mziki, basi watakula kile chakula ambacho nimepiga mimi.
Naam. Okay. Naam, watazamaji wanaweza wakataka neno la mwisho ambalo unaweza ukaliongea kutokana na mada ambayo tumekwenda kuongelea leo.
Mbo neno la mwisho ni kusema kwamba mimi wanione kama jinsi nilivyo.
Naam.
Na nikianza kazi wasiwe na maswali mengi, oh mbona huku, mbona huku, mbona huku.
Naam.
Yaani watelewa pale niliposimamia ndo nimeanzia tena kazi.
Nimeanzia. Naam.
Maana kuzile zote channel ambazo walinizoea sura yangu kwanza haitaonekana. Kuna baadhi ya changamoto vilitokea kwa binadamu, ni vitu vya kuelewa, lakini siku ni siku tutafanya tena kazi.
Yes. Naam. Yes. Naam, ningerudia tena wakutafutie kwenye channel gani kwa sasa?
Yes. Mimi nina channel ya kwangu ambao kuna mambo yangu mimi binafsi.
Yes.
Yangu mimi binafsi, si ya kundi, si ya hivi.
Yeah.
SD Super Damas, Super Damas SD.
Damas SD.
Hiyo ndo channel yangu kabisa.
Naam.
Utakuta sura yangu iko kule na mambo yangu iko kule.
Asante kabisa. Tukiwa mashariki mwa Kongo DRC, jua linachomoza kaskazini kuelekea magharibi. Ndugu mpenzi mtazamaji, endelea nasi Sauti Yangu TV, tuko na wewe. Baki na sisi. Mimi ni Alexander Jumel, wengi wanapendelea sana kuniita kwa jina la Baba Shadu. Nilikuwa naye Damasi SD na nimekwenda kumaliza naye. Asante sana na karibu tena.
Sawa, tunashukuru na Mungu pia apate kubariki.
Naam. Okay.
Ila nashauri vijana wote wajue kwanza kanisa, wasio wasanii wa yani waigizaji, waimba mziki, lakini mtu anapaswa amche Mungu kisha anafanya mambo mengine.
Asante sana. Kanisa. Waigizaji, waimba muziki bila kujua Mungu. Shauri nzuri sana Damasi. Asante sana.